Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu. Na kama ambavyo tuligusia awali, hivi karibuni kampuni ya Serengeti Bytes ilitoa orodha ya Watanzania 100 waliofanya mabadiliko ambayo yameshuhudiwa katika jamii kwa mwaka 2023, na kile ambacho kimeelezwa ni katika wakati ambapo mabadiliko chanya yamekuwa yakihitajika zaidi kuliko awali, na watu hawa pia wametumika kama vinara vya matumaini pamoja na msukumo, na ni katika sekta mbalimbali ambayo tumeshuhudia orodha hii ikigusa, ikiwemo masuala ya siasa, masuala ya elimu, masuala ya kilimo, masuala ya burudani pamoja na mambo mbalimbali. Tutafahamu pia zaidi kuhusiana na hili na lengo pia hasa, lakini tutazungumza pia na baadhi ya wale ambao wamekuwepo katika orodha ya watu hawa 100. Hapa studioni tunaye Kennedy Mmari ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya TEHAMA, lakini ni mwanzilishi wa Serengeti Bytes ama kampuni hii ya Serengeti Bytes. Karibu sana Kennedy.
Nashukuru sana.
Pamoja naye tunaye Joyce Kiango ambaye ni miongoni mwa Watanzania 100 ambao wamefanya mabadiliko kwa mwaka 2023. Ni mwalimu lakini ni mtangazaji na mwandaaji pia wa vipindi, hususan kipindi cha Watoto Shangwe ambacho kinaruka hapa UTV. Karibu sana Joyce.
Asante sana.
Ama Teacher Joy.
Karibu sana Joy.
Asante sana.
Karibu sana. Unajua Joy angekuwa anapenda maujiko, angekuwa anasema mwalimu wa taifa.
Na pamoja naye sasa tumkaribishe pia Lucas Malembo ambaye ataungana nasi kwa njia ya mtandao ama kwa njia ya Zoom, ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Malembo Farm. Habari Lucas, na karibu sana.
Ah, salama, asante sana.
Naam, asante kwa kuungana nasi. Tutakuja kusikia kutoka kwenu, lakini kwanza kama ulivyosema Goodluck,
Kabla hujaendelea, unajua Malembo anapenda sana kilimo. Inawezekana hata hapo ofisini analima spinach.
Atatuambia analima nini ofisini kwake. Haya, tukianzia kwako Kennedy, pengine tupate tafsiri ya watu wanaofanya mabadiliko kwa mwaka 2023 kwa mujibu wa kile ambacho kampuni yako imefanya.
Tafsiri halisi ni kwamba hapa kwa Tanzania kuna mambo mengi yanatokea, na kwa Kiingereza tunaweza tukaita ni progress au development. Ni mengi sana katika sekta mbalimbali, na haya mambo yanayotokea yana watu ambao wako nyuma yake, ambao pengine wana mchango mkubwa au wamejitoa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba mambo haya yanatokea au mabadiliko hayo yanatokea. Sasa hawa wana mabadiliko wametokana na utafiti na pia mapendekezo kutoka katika sekta hizi zote. Hatuwezi kutaja nani ametupa mapendekezo, lakini ni kutoka kwenye hadi association zao, watu wanaowafahamu na kadhalika. Kwa hiyo hawa wana mabadiliko waliotambuliwa ni sehemu ya Watanzania milioni 62, 63 ambao tumewaona wamegusa zaidi katika maeneo ambayo wanafanyia kazi. Kwa hiyo wametambuliwa kwa mchango wao na kwa kuzingatia kwamba wamekuwa vinara wa mabadiliko katika yale ambayo wanayasimamia.
Nini ambacho hasa mlilenga katika kutoa watu hawa 100?
Yeah, ngoja nikupe tu historia kidogo. Unajua hapa Tanzania kwa mfano, hii sehemu ya Kilwa hapa, no, sehemu ya kisiwa cha Mafia.
Ndio.
Miaka 2000 iliyopita kulikuwa kuna mji unatajwa kuitwa Rafta. Huu mji ulikuja kugunduliwa nafikiri mwaka 2016. Ndo watu wanafikiri kwamba ulikuwa hapo kwenye ukingo kwa kwenye mwambao huu wa bahari ya Hindi. Aliyegundua sio Mtanzania, ingawa Tanzania sasa hivi wameiandikia sana na huwa nasema mara nyingi. Lakini hatukuwahi kuzungumza kabla ya 2016 kwa sababu hatukuwa na maandishi yaliyotuachia kwamba wazee wetu walituachia miaka hiyo kwamba kulikuwa kuna kitu kama hicho. Lilikuwa ni jiji kubwa sana ambalo lilikuwa ni kitovu cha biashara. Lakini tuje tu karne ya 14 hapa, kulikuwa kuna mji wa Kilwa hapa mnaofahamu. Mji wa Kilwa wazee wetu wakatuachia maandishi ya namna ulivyokuwa mji mkubwa na ulikuwa una matokeo makubwa kwenye masuala ya kibiashara barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Lakini tafiti za baadaye zimekuja kuonesha kwamba ni kweli sarafu yetu ilikutwa mpaka Australia ya kutoka hapa Kilwa. Maanake ni kwamba ilikuwa ni mji unao thrive, lakini hatuna historia yake nzuri. Mwaka 1800 hivi kuna mpelelezi wa kutoka Uingereza alikuja akasema, alikuja akaikuta Kilwa akasema watu weusi hawa wa Afrika wasingeweza kuwa sehemu ya ujenzi wa kitu kama hiki, na lazima ilijengwa na watu kutoka nje.
Ingawa baadaye tafiti zinaonyesha kwamba watu weusi nao walikuwa na mchango katika lile jiji la Kilwa.
Kujenga.
Sasa tafsiri ninayokupa kwenye haka ka historia kadogo ni kuonesha kwamba kwa bahati mbaya historia ya mtu mweusi huku Afrika haikuandikwa na wazee wetu kwa kiwango kilichotosha, na hata hii ambayo tulionayo sasa haijaandikwa kwa kiwango kikubwa na sisi watu weusi. Kwa hiyo orodha kama hii ya watu 100 tunataka kuwa sehemu ndogo sana ya kuchangia kuhakikisha kwamba tunaikusanya na kudocument historia ya mtu mweusi na kazi ambayo tunazifanya kwa ajili ya vizazi hivi vya sasa na hata vizazi vya miaka mingi ijayo. Kwa hiyo tunataka kuwa sehemu ya kutengeneza narrative yetu. We want to be able to tell our own stories, na hiyo ndo lengo la orodha hii.
Sasa Joyce, umekuwa mwalimu mashuhuri Tanzania. Ulianza staili yako ya kufundisha ilivutia wengi. Ukatoka kufundisha kwenye shuleni, sasa unafundisha kwenye runinga. Wanafunzi unawafundisha na mamilioni ya wanafunzi wanakufuatilia. Na hiyo inakufanya utambulike kati ya watu ambao wameleta mabadiliko makubwa kwenye sekta ya elimu hapa nchini, hasa kwa staili yako ya ufundishaji ya kuwafanya wanafunzi wa enjoy, wafurahie kusoma. Na umekuwa miongoni mwa watu ambao wanatajwa sasa kuleta mabadiliko. Kwanza, hatua hii kwako inamaanisha nini, lakini hiki ambacho kimefanywa kukutaja kwenye hiyo orodha umepokeaje?
Hatua hii kwangu inamaanisha kwamba kile kitu ambacho unakifanya kinaonekana na wapo watu ambao wanaangalia, kama ambavyo Bro Kennedy hapa amesema kwamba yalikuwa ni mapendekezo ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kile kitu ambacho unakifanya, ukifanya wewe jua kwamba kuna watu wanakiangalia na wanakiona kwa namna ambavyo unafanya. Hivyo ukifanya kwa moyo wako wote, kwa mapenzi yako yote na kwa akili yako yote ambayo umebarikiwa. Lakini pia kutajwa miongoni mwa Watanzania 100 au ilikuwa nzuri sana na nilifurahi sana na naendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, kwa sababu kuna wengi ambao wametamani, ila mimi kuwa miongoni ni neema na baraka.
Yeah. Kennedy, kama anavyosema Joy kwamba kuna wengi ambao wametamani, na unajua katika kuchuja Watanzania milioni zaidi ya 60, alafu mnapata orodha ya wale 100 ambao mnadhani sasa kwa mwaka mzima wa 2023 wamefanya mabadiliko makubwa ama wameleta changes. Ilikuwa ni kazi ngumu kiasi gani kwenu? Kwa sababu kuna wengine pia wanasema mbona fulani hayupo, mbona mimi simo. Kwenu nyie inawapa ugumu kiasi gani?
Ilikuwa ni kazi ngumu sana. Hiyo kwanza tukiri, kwa sababu sio rahisi. Unajua tulivyokuwa tunaenda kwenye hizi vyama vyao, ushirika wao, hizi associations, tunaomba mapendekezo ya watu ambao wamefanya vizuri zaidi, walikuwa wanaleta wengi. Kwa hiyo unakuta una orodha ya watu 300, 400, 500, unaishusha mpaka upate 100.
Ndio.
Sio kitu kirahisi, ingawa kwa nje hivi watu wanaweza wakaona kirahisi sana, na ukaona kuna watu wanalalamika mbona huyu yuko, mbona huyu yupo, au wakati mwingine mbona huyu yupo. Kwa hiyo hilo ni swala huyu naye.
Kwamba huyu naye
Kwa hiyo sio swala jepesi. Ni swala ambalo kwa kirahisi ukiangalia unaona tu watu wamekaa wakaorodhesha kirahisi, lakini hii ni swala ambalo limechukua miezi
Wakaweka majina.
Ni utafiti fulani mmeufanya.
kadhaa. Yes, ni utafiti fulani umefanya, una vigezo vyake, lakini umechukua muda mrefu, miezi kadhaa hadi kukamilika. Kwa hiyo sio swala jepesi kama watu wanavyoweza kufikiria.
Na Hilda, kabla hujaendelea, unajua kuna majarida maarufu duniani kama Times, Forbes na mengine ambao huwa yanataja orodha kama hizi, labda watu wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani, watu wafanya vizuri zaidi duniani. Vitu kama hivi vina nafasi gani kwenye jamii? Vina faida gani labda?
Faida zipo nyingi, lakini unaweza ukaziangalia kwa uchache wake tu. Moja ni kwamba unapotambuliwa kwa kawaida ni kuonesha kwamba kazi yako inawafikia watu wengi na ina matokeo. Lakini vile vile ni sehemu ya kutoa hamasa kwamba kuna jambo zuri unalifanya. Kwa maana yake utaendelea kulifanya bora zaidi.
Naam.
Lakini pili, kama nilivyokuwa naongea hapa hapo awali, ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tuna document historia yetu. Ni sehemu ya kusema kwamba miaka 10, 15 ijayo watu watakuwa na cha kuangalia kusema tulikuwa wapi. Lakini nitakugusia tu jambo jepesi. Mwalimu Nyerere ambao wote tunamfahamu, huku nje Nyerere hafahamiki kama ambavyo alipaswa kufahamika kwa kiwango cha mchango wake ndani ya taifa na ndani ya Afrika.
Yeah.
Nyerere alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye mageuzi ya Tanzania, lakini vile vile katika utafutaji uhuru wa mataifa mengi barani Afrika.
Kwa mataifa mengine ya Afrika.
Sababu mojawapo ya Nyerere kutofahamika kwa kiwango, kwa mfano kulinganisha na Mandela, ni kwa sababu hatujamzungumzia vya kutosha. Hatujaidocument historia yake na matendo yake na mchango wake katika namna ambayo inatosha.
Yeah.
Kwa hiyo orodha kama hii ni sehemu tu ya kuhakikisha kwamba hawa watu hawapiti tu yale masuala wanayoyafanya na matendo wanayoyafanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na matokeo, hayapiti tu na kusahaulika, bali yanakumbukwa katika namna ambayo imewekwa kwenye maandishi kwa miaka mingi ijayo.
Tusikie pia kutoka kwake Malembo. Kwako pengine tusikie kwanza, ulipokeaje kuona uko miongoni mwa Watanzania 100 ambao wameleta mabadiliko kwa mwaka 2023 hasa katika sekta ya kilimo ambao umekuwa ukifanyia kazi zaidi?
Nilipokea vizuri na nimeipokea hii taarifa nikiwa shamba. Yangu mmoja aliona akanitumia kwa WhatsApp akaniambia hongera. Sasa sikuwa nimeelewa ananiambia hongera kwa nini, na kwa sababu ile artwork ilikuwa na picha ndogo ndogo za watu wengi. Mara kwanza sikuweza kuona picha yangu mpaka baadaye ambapo nilitulia ndo nikaangalia na kuona picha yangu na baadaye kufuatilia zaidi kuona nimetajwa miongoni mwa watu 100. Kwa hiyo nilipokea kwa furaha, na mtu niliyekuwa naye shambani ni mtu pia yuko mitandaoni, nikamuuliza hivi, ninafanya kazi kiasi hicho mpaka kuweza kutambuliwa miongoni mwa watu 100 walioleta mabadiliko chanya kwenye jamii yetu ya Tanzania? Akaniambia basi nikamwambia nashukuru. Unajua, unapokuwa unafanya vitu kama hivi kwa sehemu unaweza usijue kwamba unagusa maisha ya watu kiasi gani mpaka ambapo watu wanaweza kuchukua hatua ya kusema kuna kitu unafanya kwa ajili ya jamii. Naam.
Na kama ulikuwa hujui kama unagusa kaka, nikwambie tu kwamba mimi mwenyewe umewahi kunigusa. Alikuwa ananiambia bwana nilime. Sasa nikamwambia mimi bro, mimi sina shamba alafu nimepanga. Akaniambia haina shida. Pale pale ulipopanga unaweza ukalima pale pale.
Inawezekana.
Na akanielezea jinsi gani naweza kulima.
Na katika hilo, unajua sekta ya kilimo ni sekta muhimu sana hasa hapa nchini, lakini kumekuwa pia na mtazamo tofauti hasa kwa vijana, Malembo, kuhusiana na mtu kujishughulisha katika mnyororo wa thamani ule wa kilimo. Unadhani nini ambacho pengine unafanya pia ambacho kimekuwa kikionekana na kuleta hayo mageuzi, na vijana hasa wanapaswa kubadilisha mtazamo wao kwa namna gani katika ushiriki wa kilimo?
Mrefu kwa miaka mingi Tanzania kilimo kimeonekana kuwa kinafanywa na watu walioshindwa maisha, lakini kinafanywa na watu ambao walikuwa watumishi pengine wa umma na wakastafu, basi shughuli wanaoenda kufanya ni kilimo. Na ndio maana miaka ya nyuma kidogo ilikuwepo misemo, umeshindwa kukaa mjini, wewe nenda kijijini ukalime. Lakini viongozi wengi ambao walikuwa wakitumikia taifa wakistafu, wakiulizwa umelitumikia taifa hili kwa muda mrefu, nini unaenda kufanya baada ya utumishi wako? Anasema naenda kulima. Kwa vijana wengi wakawa wanaona kilimo ni shughuli ya mwisho baada ya kuwa umefanya shughuli zingine na pengine kushindwa. Kwa hiyo nini nilichokifanya baada ya kuingia kwenye sekta ya kilimo kama mtoa huduma kwa maana ya kampuni, niliona kuna gap kubwa sana la jamii kutokuwa na elimu, hususa elimu ya kilimo biashara. Kwa hiyo nini nilichokifanya ni hiyo kuendelea kuonyesha kwa vitendo unafanya, lakini unawaonyesha sera zinasema nini, mataifa yaliyoendelea yanakionaje kilimo, na kwa kweli imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa, naweza kusema kubadilisha mtizamo wa vijana wengi. Miaka ya nyuma mitandaoni ulikuwa huwezi kuona watu wanachukua hatua ya kujadili masuala ya kilimo. Ilikuwa mtu labda kwenye kilimo ataonyesha amevuna, ana embe, ana muogo, lakini sasa hivi tunajadili kilimo kwa kina, tunaangalia sera, tunaangalia mchango wa kilimo kwenye uchumi, tunaangalia mapungufu ya sera.
Tunaangalia mikakati ya serikali. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kweli kilimo sasa hivi kinajadilika kwa njia rahisi, japo ilikuwa ni wakati mgumu sana kuanza kumweleza kijana kuhusu habari ya kilimo, na anaamini kwamba kilimo toka historia ya shuleni ilikuwa ni adhabu, mpaka leo tuna magereza ambayo adhabu yake ni kwenda kulima. Kwa hiyo mtazamo, sera za nyuma zilikuwa zitafasiriki vizuri kwenye jamii. Mtu akiambiwa kilimo ni cha kufa na kupona, anaona kumbe kilimo ni eneo la kufa na kupona.
Mtu ambaye
Lakini pia kilimo uti wa mgongo, mtu anaangalia uti wa mgongo kwa mtazamo tofauti kwamba mbona kama ni sehemu ya adhabu.
Kama mambo magumu magumu.
Sasa ni kama mtu akitaka kusema yeye ni mtoto wa maskini, anasema tu mimi mtoto wa mkulima. Hilo swali nataka nielekeze kwa Joy kuhusiana na kubadilisha mtazamo, ameuliza hapo Lucas.
Kwa walimu.
Joy, ni wazi kwamba nchi ingependa walimu labda wote wawe kama wewe. Ni kwa sababu tumeona ushawishi wako. Wanafunzi unaowafundisha tunaona wanafurahia kusoma, na sisi tungependa wanafunzi wafurahie kusoma. Unadhani ni kitu gani ambacho walimu inabidi wabadilike ili kuweka mvuto zaidi kwenye elimu na kuwafanya watoto wafurahie kusoma?
Kwanza kabisa shule sio sehemu ya adhabu, lakini vile vile wakati tunafundisha watoto tujue kabisa kama mtoto akifurahia akiwa shuleni, moja kwa moja wewe somo lako litaeleweka. Kwa hiyo tuweze kujishusha, tuwe kama watoto kwa sisi walimu ambao tunafundisha watoto, ili watoto watuone kwamba wako sehemu salama na mikono salama. Na hii nirudi tu kwa walimu kwamba kuwa mwalimu sio tu kushika chaki na kukaa ubaoni kufundisha, lakini mwalimu ni namna gani unakuwa mbunifu katika kile kitu ambacho unakifanya. Kufundisha hesabu 1 kujumlisha 1 kuwa 2, kila siku 1 kujumlisha 1 itakuwa 2, hamna siku itabadilika.
Yeah.
Lakini ile 1 kujumlisha 1 kuifanya iwe 2 kwa namna ambavyo mtoto ataielewa zaidi na kuifurahia, hata kesho ukimwambia 3 kujumlisha 1 atakwambia 4 bila hata kumkaririsha. Hivyo ndio vitu ambavyo vinapaswa kuwa. Kwa hiyo walimu wanatakiwa wawe wabunifu, lakini penda unachokifanya bila kusahau kuwapenda watoto. Mtoto ukimpenda anakufurahia.
Kwa hiyo inabidi uwe kama mtoto ili uweze kuzungumza lugha yao.
Wanasema lower your kid as a, lower yourself as a kid to catch up their interest.
Hatari sana. Wewe inabidi ucheze cheze kama wao kidogo na nini.
Aweze kukuelewa vizuri.
Cheze mdako, luke luke.
Wakiona mwalimu anacheza.
Hapo bwana Kennedy na suti yake kamwambia akatike pale na watoto.
Anamwambia mafuta ta, mafuta ta.
Kaka unaweza hiyo?
Inawezekana. Mimi na watoto pia. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ushushe kwenye level yao ili muelewane. Kwa hiyo unacheza kabisa.
Unacheza kabisa hiyo.
Kwa hiyo hichi anachokisema Mwalimu Joy hapa ni sehemu sio tu ya elimu ya kufundisha elimu, lakini pia ni sehemu ya makuzi.
Ndio, ndio. Yeah.
Ili mtoto akue vizuri anapaswa kumuelewa yule ambaye anamuelekeza kwenye makuzi yake. Kwa hiyo inabidi uzungumze lugha yake.
Kwa maana yake inabidi uzungumze lugha yake. Sawa sawa.
Naam, Kennedy, bado katika orodha kulikuwa mmeona pia kulikuwa na maswali mengi huko mitandaoni wakiuliza. Moja ilikuwa ni kufahamu tu utaratibu ambao umeutumia japo kwa muktasari. Watu wakawa wanauliza, je, tunatuma maombi kupata kuwa sehemu ya orodha ama inakuwaje?
Hebu tupitishe wala kidogo tu kwenye huo mchakato.
Mwaka uliopita, kwa maana ya mwaka 2023, tulipokea mapendekezo ya kisekta kutoka kwa hizi associations za viwanda, associations za wafanyabiashara, za wanaita sekta ya maendeleo, hii sekta ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na watu binafsi.
Yeah.
Tulipokea mapendekezo. Leo tunafungua fomu mpya ya mwaka 2024 ambayo itapokea maombi kwa kipindi cha mwaka mzima. Sio maombi, mapendekezo kwa kipindi cha mwaka mzima.
Mapendekezo.
Kwa hiyo watu binafsi wanaweza wakajipendekeza, watu wanaweza, umma unaweza ukapendekeza mtu ambaye pengine alifanya mabadiliko, lakini pia taasisi zinaweza zikapendekeza watu ambao kwenye taasisi zao wamefanya mabadiliko makubwa zaidi. Kwa hiyo leo kufikia jioni fomu itakuwa imefunguliwa ambayo itakuwa inapokea mapendekezo kwa kipindi cha miezi kadhaa ijayo mpaka nafikiri mwezi wa 10 wa 11 kwa ajili ya 2024 ndio.
Kwa mwaka huu 2024.
Hai watu, tumalizie. Hiyo ni kuweka mabadiliko, making change, na kama ulivyosema maana yake ni kwamba itakuwa na impact kubwa kwenye maendeleo kwa sababu itahamasisha pia na wengine kufanya zaidi ili waweze kufikia hapo. Labda kuna nyie sasa ni changamoto aidha kuendelea kuwepo au kwenda juu zaidi, na pengine tutarajie nini Joy kwa mwaka wa 2024?
Nilikuwa naongea na Na mtu mmoja wa karibu sana akaniambia hongera, nikamwambia asante sana, lakini hii hongera tunaipokea kwa kujiona huko miongoni mwa Watanzania 100 kati ya wengi sana.
Ndio. Yeah.
Lakini kwangu mimi hii inanipa na kuniambia kwamba nini natakiwa nifanye ili kuendelea kubaki kwenye orodha. Kwa hiyo hii inasumbua sana kichwa kwa sisi ambao tunapenda kufanya vitu vizuri sana sana. Kwa hiyo pia ni moja kama ya motisha ambayo imeniletea mimi kwa mwaka huu 2024. Hiyo 2023 nilikuwa sijui kama nitatokea, lakini kama hapa 2024 amesema ipo, kwa na mimi nashikilia pale pale, kazi inaendelea, nitokee tena.
Na mimi niwaambie tu watu, haya mambo hayana connection, kwa sababu ingekuwa ni connection, mimi Kennedy angeniweka.
Tunakutakia kila heri.
Yeah, of course.
Tungekuona kwenye orodha.
Ningekuwepo.
Joyce au Joyce pengine au Joyce na Malembo wangefahamu kabla.
Kwa
Hawakuwa
Ndio.
kweli.
Kwa sababu wote wamesema hawakufahamu.
wanafahamu. Hawakufahamu kabla.
Lakini mimi nitampendekeza. Kupendekeza sinaruhusiwa, nitawapendekeza.
Inaruhusiwa kupendekeza.
Malembo kwa kifupi.
Malembo, kwa ufupi sana, tutarajie nini kwa mwaka 2024 hasa kwenye sekta ya kilimo kutoka kwako?
Ipo mikakati mingi. Moja, sekta tu ya kilimo kwa mipango ya wizara, matamanio yao ni sekta ikue kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Ili sekta hiyo ikue, tunahitaji vijana wengi waingie kwenye sekta ya kilimo. Serikali kwa nafasi yake inafanya yale ambayo inaona yanaweza yakaleta matokeo zaidi, lakini sekta ya kilimo ni kama sekta zingine, inashikiliwa na sekta binafsi. Kwa mpango wangu wa mwaka 2024 moja ni kuendelea kutembea kwenye mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, kuongea na vijana.
Ndio.
Moja, kuwaonyesha fursa kubwa zilizoko kwenye sekta ya kilimo na namna gani wanaweza wakaingia kwenye sekta ya kilimo kwa maana kwenye ya mnyororo mzima wa thamani.
Aha.
Kwa hiyo hilo nitalifanya kikamilifu mwaka huu na kuwaonyesha magapu kwamba bara la Afrika licha ya kuwa ndio bara lenye ardhi kubwa ambayo haijatumika duniani, lakini kila mwaka tunatumia zaidi ya trilioni 97 kuagiza chakula nje ya bara la Afrika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kuwaonyesha kwamba wakiingia kwenye sekta ya kilimo ni nini wataenda kupata, na mwisho wa siku tutakuwa tumepunguza tatizo la vijana kutokuwa na ajira.
Sawa sawa.
Lakini haya yatatokea kwa kuendelea kuwaelimisha.
Sawa.
Kwa hiyo kutoka hatua niliyofikia sasa ni kuwafata kwenye maeneo yao huko waliko na kuzungumza nao kwa lugha yao na kwa njia rahisi ambayo itawafanya waelewe zaidi.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana. Maana ukianza kutaja data hapo. Asanteni sana jamani.
Asanteni
Nawatakia
Nashukuru sana.
sana.
kila la heri.
Asante sana.
Asante.
Na Kennedy tunawatakia pia kila la heri kwenye kazi yenu mkubwa mnayofanya.
Shukran sana.
Tunaombea inshallah kazi hiyo ama platform hiyo iwe kubwa kama ilivyo majarida makubwa kama Times na mengine, ili tushuhudie ikihamasisha watu kufanya vizuri zaidi.
Forbes na wengine.
Nashukuru sana.
Shukran sana.
Asante sana.
Na tunakamilisha hivyo na muda si mrefu ni habari.